Will come when true worshipers will worship the Lord in truth and in spirit. Father, we worship on your name. Father, we bless you and we give you honor. Just raise your voices unto the presence of the Lord. He says that wherever we call upon him, he shall answer. We give you honor, Lord, and we give you adoration. For indeed, Lord, by our own we cannot make it. Unless, Lord, you are with us in this journey, Lord, we cannot do it. We need you, oh God, in our living. We need you, King of glory, in our doings, oh God, because by our own, Lord, we are nothing. Thank you, Jesus, for your goodness. Thank you, oh God, for your mercies. We adore of your name this morning. For Jesus Christ, we do not take it for granted. This far that you have brought us, you have been our God. Thank you, Jesus Christ, for there is none like you, oh God. The one that reigns from beginning to the end, the one that was, there is, and there is to come. Everlasting Father, you are the one, the Yeshua Mashiach, that we praise each and every morning. Alpha, Omega, changeless, almighty, glorious God, beautiful King, the one that changes situations and still remains unchanged. That is the Lord that we are serving this morning. The Lord that parted the ways in the Red Sea. The Lord that is still living up to today. The Lord that has taken us for the whole of this year, up to this day being the last day of November. Indeed, Lord, we do not take it for granted. We have sometimes been ignorant of your words. We have gone astray from you, oh God. But your mercy has not departed of us, King of glory. We may sit and wonder of what we did to deserve this kind of grace, what we did to deserve this kind of mercy. But we have not given you anything special, everlasting Father. But this far that you have brought us, oh God, indeed you are our God, everlasting Father, the Lord that reigns from beginning to the end, the one that does not disappoint, the one that is faithful from beginning to the end. For indeed, Lord, your word tells us that whatever you start, you always finish it. Therefore, Lord, you know that you will not leave us halfway. Knowing the King of Glory, we only have 1 month to go to the end of 2025, King of Glory. Thank you, Jesus. We do not take it for granted, everlasting Father. Thank you, King of Glory, for indeed we have not seen any other God like you. The Lord that raises from grass to grace, the Lord that changes, oh God. We worship you, King of Glory. Thank you, everlasting King of Kings. We adore of your holy name, for your favor surrounds us like a shield. In the name of Jesus Christ, Son of God. Thank you, everlasting Father, for indeed, Lord, there is none like you, Jesus. The Lord that reigns from beginning to the end. We adore of your name, everlasting King of Glory. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Mimi sijaona, sijaona In the name of Jesus, the love that is unconditional, the love that does not disappoint, King of Glory, the love that was too much, the Lord, you gave us your only Son to die because of our sins. What did we do to deserve such kind of grace, oh God? For we had no help, we had no anointing, Father, but you showed up for us, oh God. You are the Lord of iniquity that runs from beginning to the end, the one that is there even when we don't have it, oh God. The Lord that is there even when we have it, King of Glory. Thank you, Jesus, everlasting Father. As we declare the Lord, sickness is not our portion. Them the Lord are not feeling well. Your word tells us, the King of Glory, by your stripes we are healed. Therefore, Lord, we speak of your healing in the name of Jesus Christ. Knowing the Lord, our bodies are the temples of the Holy Spirit. Has no power in our lives in the name of Jesus. No weapon fashioned against us shall prosper. And we refute every tongue that rises against us in accusation. For that is the inheritance of the children of God. Declaring the Lord, them that believes in you shall not be put to shame. And Lord, you told us that those that trust in you, you shall renew their strength, that they shall soar on wings like eagles. They shall run and not grow weary. They shall walk and not be faint. That is our portion this morning in the name of Jesus Christ. Thank you, everlasting Father. Thank you because you are opening doors where they had been shut. Thank you because, King of Glory, you are making ways in our lives. And King of Glory, we shall have testimonies like songs in our mouth, saying the Lord, we made it through, and we do not know how we did it. But all that we know is the Lord, you are going to take it over in the name of Jesus. For you told us to trust in you, to acknowledge you, to submit unto you, and you will straighten our paths in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord, for you have not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind in the name of Jesus Christ. Thank you because you are Lord from beginning to the end. Thank you because you are the Lord that wipes away tears, the one that makes ways where there are no ways. Thank you, oh God. Thank you, Jesus, for what you are doing in our midst. Thank you for the heartbroken souls that you are mending this morning. Thank you for the sicknesses that you are healing, oh God. Thank you for the souls that you are transforming to you in the name of Jesus. Thank you for the ways that you are making in our lives in the name of the Lord. We shall walk through the doors of great favor, for your mercy is speaking on our behalf in the name of Jesus. But above all, Lord, we don't want to walk in our own will, but we pray that may your will be done in our lives, oh God. Thank you, Jesus, for there is none like you. Where we have fallen short of your glory, Lord, we ask of your mercies. We ask of your forgiveness, King of Glory. For King of Glory, we are not there, oh God. We know that Jesus, you are moving in this place. Thank you, everlasting Father, and thank you, Jesus. In that we pray, believing and trusting in Jesus' holy name. Our Father is at in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever.
Amen. Let us appreciate them better. Amen. Turn to your neighbor, give him or her a high five, na umwambie this is the day. This is the day that the Lord has made. Sing as you mean it. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
The name of the Lord we rejoice and be glad.
Then be glad in it.
This is the day, this is the day the Lord has made.
This is the day that the Lord has made. Give Jesus a mighty clap. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations.
Na tũkwambĩrĩrwo nĩ youth. Wanarika wote, youth wote.
Tusimame wanarika wanapokuja, let us be upstanding as we receive our governor, Excellency Governor Kiambu County, His Excellency. Oh, we shall. Kuria, maybe you can, we bring this nini hapa. Kai Jesu ni mwega atwendete ũũ. Nĩ andũ na nĩ athĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ na ũkai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ. Oimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ na nĩendaga mũno tuoerwo mehia, o ũrĩa werira akamũriũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagie o hingo ciothe. Ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagie o hingo ciothe. Anake twĩ Ngai a Jesu
Tene andũ arathime no andũ ake tarĩu
mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Ithuothe tũtuĩke
a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake,
na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Amen. Let us celebrate Jesus with a mighty hand clap. Hallelujah, hallelujah. Tuketi chini. Let's take our seats. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ni muthenya mwega. It's a great day and we thank God for his goodness, his faithfulness and his great love upon our lives. Today is the day that we have been waiting for. Na tumegojea hii siku 30th of November in a big way, and here we are ready to serve the Lord and ready to give towards the purchase of this great plot. Bwana Yesu asifiwe. We are greatly honored, tumeheshimika sana sana, that we have the Kiambu County Governor in the house, His Excellency Dr. Kimani Wamatangi. Let us appreciate the Lord. It is because of the Lord. Karibuni sana, Governor, the area MCA and all the MCAs present. You are most welcome at this juncture. I want to welcome our parish minister to welcome our visitor.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise the name of the Lord. We feel honored because we have the leadership of the whole Kiambu County today, led by our beloved governor, Dr. Kimani Wamatangi. And Governor, we want to say that Kiambu County is in good hands.
Tumeona vile ambavyo umeendelea kufanya mambo na tunashukuru because kuna wakati tulikuwa na wasiwasi kidogo, tukaona kama kaunti yetu inaelekea pabaya, but when you came and you steadied the ship, and we are happy that at least we are headed somewhere. There is light at the end of the tunnel. And we want to say ya kwamba ukae gangari, usibabaishwe, tuko nyuma yako sisi wana Kiambu County. Praise the name of the Lord. And this is why we have the audacity to invite you to be with us. Feel free to visit us anytime, kwa sababu sisi tunataka kusikia baba anasema nini. Si mnajua kuna watu wana baba yao na sisi tuna baba yetu. So without much ado, I want to invite the governor ili akuje, manake ana mahali pengine wanaenda. There are so many other places that he is to attend, wametueleza pale, so that he can come and speak to you. Asante sana. Oh, sorry. All protocols observed. The leadership, I told you, it's here. The majority leader is here. Nasema kwamba the leadership of Kiambu County is here. Tuna pia the majority leader. Tuna pia the area MCA, Kimani Waduta, one of our own, and hao wengine wataenda mkiwajua. Bwana asifiwe sana. At this juncture nasema ya kwamba tuna leadership ya kanisa yetu. Tuna Elder Jesse who is with us, and we also have the registrar. We have one of our elder who is not here today. We have Elder Grace ambaye ni a retired elder, na hiyo ndio leadership. Karibu sana Governor, ukaweze kuhutubia watu wako. Welcome.
Asante sana. Huyu amekuja hapa mbele sio governor, huyu ni MCA wa Biashara Ward. So the parish reverend Bwana Patrick Muthongo, Your Excellency the Governor Kimani Wamatangi, na vile vile elders wa kanisa, MCAs wote ambao wako hapa pamoja na ofisi ya gavana na washirika wote wa kanisa la PCEA Kihunguro. God is good and all the time. Nataka niseme kwa kifupi kwa sababu tumeomba kusema ili tuweze kukimbia mahali pengine, manake governor ni baba wa watoto wengi na kwiragwo yaciara mahatha no nginya ike atia. Kwa hivyo akiwa hapa kuna mahali pengine pia anasubiriwa, na ndio maana hatutaweza kumaliza pamoja na nyinyi, lakini tutawaacha na tuache tuombe mtuombee. Kwa hivyo nataka kwanza nifanye introduction ya MCAs ambao wameweza kuungana pamoja na sisi ili niweze kusema pia machache, alafu niweze kumuita gavana. Kwa hivyo maybe MCAs ambao mmeweza kufika, mnaweza kuja hapa mbele tufanye introduction ya haraka haraka, alafu niseme mawili nimwalike gavana. Karibuni MCAs. Asante. Tukianza na huyu ambaye amefika, huyu anaitwa Mheshimiwa Koina wa kutoka Kiambu Township na pia ni Deputy Majority Leader. Tuko na Mheshimiwa Lucy Geshana wa kutoka Kiambaa, makofi. Tuko na Mheshimiwa Lawrence wa kutoka Kikuyu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Boro wa wadi inaitwa Kameno Thika, makofi. Tuko na Mheshimiwa Monica wa kutoka Kiganjo Gatundu South, makofi. Tuko na Mheshimiwa Josephine wa kutoka Githunguri, makofi. Tuko na Mheshimiwa Gladys wa kutoka Kikuyu. Tuko na Mheshimiwa Christopher Ileri Elias Mkuu, makofi, kutoka Bibirioni. Tuko na Mheshimiwa Ann Wachera wa kutoka wadi jirani hapa Gatong'ora. Tuko na Mheshimiwa Tabitha tumwitaga wa Matunda wa kuma kuria Kiambaa, makofi. Tuko na Mheshimiwa Kahora tunamuita mzungu mmoja wa kutoka wadi ya Kiganjo. Tuko na Mheshimiwa jirani coaches, na hawezi kosa kusema neno moja sababu yeye ni jirani, na vile vile majority leader na yeye atasema Maneno mawili. Lakini vile vile tuko na Mheshimiwa Nyoto wa kutoka wadi inaitwa Kijabe kule Rari, na nasikia ni yeye the incoming pale. Asante, karibu.
Asante Mheshimiwa Gavana wetu, the clergy na washirika wote. God is good and all the time. And that is, mimi sina mengi, pia ni kushukuru sana. Poleni nimekuja nimechelewa, lakini mnajua mimi ni wa PCEA. Nimekuwa pale PCEA Tumaini, mchungaji walikuwa wamenialika hapo, hata gavana alikuwa amealikwa, lakini tukasema hapa ndio ataanza kufika. Nafurahi sana sababu mnajua tulikuwa na nyinyi pale Imani wakati tukifungua kanisa letu pale la Imani pale Gitothua. Na nafurahi pia sababu nyinyi mmetushikilia sana kanisa la PCEA. Themo tutunyitereire, si mmetushikilia sana? Huyu gavana pia najua mmemshikilia sana. Na mimi najua tukitembea vile tumetembea pamoja tutafanikiwa pale mbele. Kanisani mara nyingi hatupendi kufanya siasa, lakini tu mnikubalie nitaje tu moja tu ya huyu Kimani wa Nduta na huyu gavana, sababu ni muhimu sana. Mkiangalia hizi barabara ambazo tumeingililia, mnajua mahali hapa Kihunguro vile hizi barabara zilikuwa mbovu kabla huyu Kimani wa Nduta na huyu gavana kushikana kufanya kazi. Niguo kana tiguo? Simuwapigie makofi sababu tumeona hizo barabara na mambo mingi ambayo wamefanya. Kwa hivyo mzidi kutuombea na kutushikilia. Nafurahia kuona Captain, sikujua unasoma hii kanisa, nilidhani unasoma kule kule Imani. Huyu unajua tulikuwa naye pale Kakitothua wakati tukipigania hii kiti ya MCA, lakini aliniambia amenibarikia niende mpaka 2032. Katigwo Captain. Ndukirugame wike andu uguo no mere uguo niguo twaugire. Ĩĩ ni mũtikĩmũhũrĩre karũhĩ kega. Toguo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Niĩ gavana ndikĩrĩ na competitor wakwa, nĩ augire 2032 na onawe ndirona wĩna competitor. Kimani onake ndirona na competitor. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Asante sana.
Asante, tupigie coaches makofi mazuri. Mchungaji wetu na uongozi wote wa kanisa, Your Excellency the Governor na wale wote ambao wanasoma hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Geithia yugo Mwathani agocwo. Asante sana. Tumekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya Mheshimiwa Kimani Nduta. Na vile coaches amesema ni ukweli, because I was in the other government na inajua vile hapa Biashara Ward ilikuwa imeachiliwa. Lakini kwa hiyo miaka ambayo Kimani Nduta wameshikana na gavana Wamatangi, kama kuna ward ambayo imeongoza kwa upande ya kuwekwa rami ni hapa Biashara Ward. Si wapigiwe makofi tafadhali. This gentleman here, Kimani Nduta, is a go-getter. Na inajua chini ya uongozi wake Biashara Ward iko sawa. Kwa hivyo kama vile walikubaliana, wote afadhali ungekuwa umekubaliana pia na yeye ya kwamba hapa kusikuwe na competitor, kwa sababu Kimani Nduta tunataka asonge miaka 10 ili aweze kujitayarisha sasa kuenda pale kwingine juu. Your Excellency, tumekuja kuabudu hapa kwa sababu ni desturi yako umetufunza ya kwamba every Sunday tupate nafasi ya kwenda kushukuru Mungu, na kwamba leo tumebahatika hatutashukuru hapa peke yake, tutaenda kwingine kwa sababu pia watoto ni wengi. Na ukiangalia miaka 5 na makanisa over 10,000, unahitaji kufanya extra kazi ili ukaweza kufikia kila watu. But most importantly ni ile kazi ambayo mnaendelea kutufanyia kuanzia Monday up to Friday. Na ni vizuri sana mchungaji, kwa sababu siku hizi at least kanisa wanaona ile kazi mnafanya. Siku hizi we do not need to tell the church what you are doing. Actually, it is the church that is telling us what exactly you are doing. Kwamba kwa hiyo miaka 3 gavana umejenga mahospitali mingi, mahospitali 6 ya level 4. Kwa hiyo miaka 3 umejenga hospitali za level 3 25. Kwa hiyo miaka 3 gavana, wewe ndio umeongoza kwa Kenya mzima kuweka mataa za street lights. Na vile vile gavana umeongoza kwa upande ya kuokota ushuru kwa hao watu ili tuweze kupeana services ambazo zinastahili. Gavana, sisi tunakuombea. Hata vita ikuwe nyingi, najua hawa Wa hii kanisa na kanisa zile zingine wako kwa maombi kwa sababu ya uongozi wako. Si ni kweli jameni? Si mnaendelea kuombea gavana wetu? Mchungaji, tunaomba maombi, msikome kabisa kutuombea mchungaji, kwa sababu vita inakuanga mchana na usiku. Until juzi wakati mliona tumekuwa pale tukizindua hii barabara ya kwenda Mau Summit. One of our leaders hapa kaunti yetu mwenye anajifanyanga mkubwa, kwa sababu ya heshima ya madhabahu sitamtaja jina, ati anasema sasa sio hata vita ya siasa, hata vita ya ngumi. Sasa wewe gavana tutakupiga. Mtaendelea kuombea gavana wetu ya kwamba gavana, wacha Mungu akuzingire, kwa sababu under your leadership it is when we have seen transformation within our county, na hii hatutaki kupoteza hadi 2032. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kiambu tunakuombea not only for this term, lakini hata 2027 Mungu akupee kibali utuongoze kwa miaka ingine 5. Kwa sababu ya masaa sitaongea zaidi, nikaribishe Kimani Nduta ili aweze kumkaribisha gavana wetu. Tumpigie makofi huyu jamaa wa nguvu. Asante.
Asante sana Majority Leader. Naona pia MCAs wengine wanaendelea kuingia. Huyo ambaye anaketi, inua mkono ukiwa tu hapo, anaitwa Kang'ethe, ni MCA wa ward inaitwa Ngewa pale Githunguri. Naye mwenye anamfuata nyuma, inulia watu mikono, anaitwa Mheshimiwa Koigi, Mheshimiwa Koigi wa kutoka Shianda. Nafikiria sababu wamefika wengi wangekuja tu hapa, ndona mokanira me hamwe maraige, ukaha Kang'ethe, ndimwike introduction na njĩra njega. Asante. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mohenja Kanaitha wa Kamau, MCA wa Githunguri Township. Huyu naye ndiye nimwambia anaitwa Mheshimiwa Kang'ethe wa kutoka wadi inaitwa Ngewa Githunguri. Huyu naye ni mheshimiwa jirani anaitwa Dan Gitau Kuria wa hapa Gatong'ora. Karibu. Tuko pia na Mheshimiwa Cedric Thuo wa kutoka ward inaitwa Kikino Githunguri. Huyu tuko na yeye Koigi wa Kienjeku wa kuma Cianda. Tuko na Mheshimiwa Wainaina aka Boxer wa kutoka ward ya Karori. Tunamuitaga senior pale bunge. Vile vile tuko na Mheshimiwa Ngaroia na tunamuitaga profesa wa kutoka ward inaitwa Ngesha Tigoni kule Limuru. Vile vile tuko na senior mwingine hapa anaitwa Mheshimiwa Gachui wa kutoka kule Riabai. Na sasa huu tulisema kwa sababu ya hiyo jina yake ni yeye atakuwa anasimamia program ya Toshui ya governor. Karibu. Vile vile tuko na ofisi ya governor, wanaweza labda simama mahali wako waweze kuwave. Asanteni sana, karibu. Na vile vile tuko na municipal manager Madam Joan. Huyu currently she's serving at Kiambaa Municipality, lakini ni mwenyeji wetu wa hapa. Kwa hivyo nataka niseme kwa kifupi sana, nianze na kutoa shukrani zangu kwa governor, maanake katika diary yake, ukifunguliwa diary yake saa hii, uonyeshwe ile mialiko ya makanisa ambayo wako nayo siku ya leo, utaona kwamba gavana amefanya vizuri na ametuonyesha upendo kuchagua kukuja kushiriki na sisi katika kanisa hili la PCEA Kihunguro. Kwa hivyo gavana, asanti sana kwa sababu kwa hiyo mialiko yote zile kanisa umechagua kushiriki leo, umechagua hii ya hapa kwetu, na ni jambo ambalo hatuwezi chukua kwa kupuuza. Vile vile nataka nishukuru, manake mwezi wa 3 mwaka huu kulikuwa pia na harambee nyingine hapa na ukawa umealikwa, lakini kwa sababu haukuweza kuja kwa sababu ambazo hazikuachika, tuliweza kuona mkono wako, manake ulinituma hapa na nikafikisha pesa zako. Si mlizipokea? Situpigie gavana makofi. Jambo lingine gavana, ningetaka pia niongelee hii area ambayo tuko hapa Kihunguro. Biashara ward iko na maeneo mengi, lakini leo sababu tuko Kihunguro nataka niongelee hapa. Na nikiongelea hiyo, ikumbukwe kwamba gavana katika ward mzima tumesaidiana na yeye kufanya kazi ya maendeleo. Tumeleta lami ya 2 kilometers pale Kihunguro, I mean Gitambaya, Na najua wengi wenyu mnaipitia, hata Baba Brendasi anapitia hapo na akifanya kazi yake ya transport. Tumefanya mambo ya kutengeneza vyuo vya chekechea zile tunaita ECDE. So far we have done 3 of them. Moja iko Matopeni, ingine iko St. George's, ingine iko Githunguri Ranching Primary School, na kuishia hii December ile ya pale Ruiru Primary pia imeshaanza na itakuwa complete. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo gavana ametufanyia kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. Vile vile katika Githunguri tumetengeneza kituo cha masomo ya ufundi ile tunaita Vocational Training Center, ambapo tumeleta madarasa ya kisasa na tukaweza kuequip ile vijana wetu wavulana na wasichana waweza kupata mahali pa kusomea masomo ya ufundi, ikiwemo mambo ya plumbing, mambo ya stima, mambo ya ujenzi na vile vile mambo ya hair dressing. Vile vile hapo, na nyinyi najua mnafahamu sababu mnafuatilia na mnaona vile mambo inaendelea hata katika mitandao. Mimi nilimkuta governor huyu kwa sababu katika manifesto yake ya kumake Kiambu great again alisema kwamba atatuletea viwanda katika kila sub county vya kutengeneza kabro ambazo zitatumika kutengeneza facilities zetu, recreation parks na vile vile mabarabara. Na wakati tulikuwa tunaongelea mambo ya Ruiru sub county, mimi nilipata gavana na nikamwambia ninaomba kwa yetu ya municipality yetu ya Ruiru iletwe hapa Biashara Ward. Gavana akakubali, akatupatia pesa tukatengeneza cabro shed mahali mashini inafaa kuja, na nataka niseme hiyo mashini tumeanza mpango wa kuja kuassemble this coming week. Hiyo si ni maendeleo? Mnajua hapo tumekuwa tukifitinwa kwa mambo ya kisiasa kwa sababu kuna watu wafurahii mambo ya maendeleo. Manake wamekuwa intimidated kwa ile kazi ambayo tumeweza kufanikisha pamoja na governor. Sasa wanataka walete vikwazo ili kazi yetu isimame ndio isionekane. Lakini mimi nasema Mungu ni mkuu, na kwa sababu ya support yenyu hiyo mradi itakuja. Governor ametupatia pesa pia ya kutengeneza perimeter wall kwa hiyo VTC ambayo inakamilika very soon, ili tuweze wakati tunaassemble hiyo mashini hapo mahali pakuwe pazuri. Kwa hivyo ningeomba pia wanarika ambao wako hapa, wakati tutaanza ule mradi, pia kanisa na nyinyi mtupatie wanarika kadhaa waende wapewe training hapo ya kuunda zile kabro. Watakuwa wanalipwa na governor huyu, na hizo kabro ndizo tutatumia katika kutengeneza na kuinua mitaa yetu. Vile vile tumeweza kutengeneza ile hospitali yetu. Mnajua hospitali yetu haikuwa na perimeter wall, haikuwa na security. Sasa hivi gavana ametutengenezea perimeter wall pale, na hapo ndipo tuko na kituo ambacho madawa zote za Kiambu zinahifadhiwa. Hiyo yote si ni maendeleo? Tukiwa hapa, mpango wa hapa Kihunguro, tulikaa na gavana kwa sababu kuna mpango unaitwa KUMIP, Kenya Urban Mobility Improvement Project, ambayo inaunganisha na inaleta maendeleo kwa mitaa ambayo inakaribiana na station ya reli. Na wakati tulikuwa tunaongea na gavana, kwa sababu ameweza kututafutia takriban 1.2 billion ambayo inaguza hapa Biashara na pale tunaita Theta na vile vile kule tunaita Murera na vile vile kuna ile municipality ingine ya Githurai. Lakini kwa hiyo 1.2 billion Biashara Ward sisi ndio tumebeba ile lion share. Na hapo ndipo mpango wa Kihunguro upo, kwa sababu Kihunguro imekaribiana sana na ile railway station. Hivyo tutaweza kukua na barabara hapa pia za lami, zingine za kabro, na vile vile tuweze kuunganisha mataa. Lakini hata kabla hiyo ifike, gavana amesikia kilio chetu, na ndiposa mmeona wakati tumekuwa na shida ya tubarabara hapa, ametusaidia akatupatia units na tukaweza kuimprove baadhi ya hizo barabara. Na vile vile tunashukuru pia the area MP, manake tumesaidiana pia na yeye, kuna baadhi ya tubarabara kadhaa ametengeneza wakati tunatengeneza zile zingine. Na hiyo yote tunafanya kwa ufaafu wa wakaaji wa Kihunguro, tukizingatia kwamba Kihunguro imepanuka pia kwa idadi ya watu. Jambo la mwisho ambalo ningetaka kuongelea ndio niweze kumwalika gavana. Hapa kuna mkutano tulifanya mwezi wa Februari na wananchi wa hapa. Manake kuna watu wamegrab plots hapa ambayo inafaa kuwa barabara ya kutusaidia kuvuka kutoka ng'ambo hii ya Kihunguro kwenda mpaka Gitambaya.
Manake leo hii governor, ukipitia barabara ya Ruiru Kamiti Road, you cannot access even this church ukikatia hapa kwa reli. Lazima uzunguke na Eastern Bypass ama uzunguke na Ruiru, hivyo ambavyo tumeweza kukuja. Lakini panakuwa hapana njia ya kuvuka. Na kuna station ya gari moshi imetengenezwa hapa chini tu ambayo patakuwa na level crossing. Lakini hata wakati itakamilika, watu wakishukia hapo kuvuka hii side inakuwa ni shida. Kwa hivyo governor, nataka nikushukuru. Manake wakati nimekufikishia hiyo pale kwa ofisi, uliamrisha kwamba tukae na department ya lands na vile vile tukae na department ya transport ili tuone vile hiyo njia itapatikana. Na hiyo ndio ili inform. Asanteni sana. Hiyo ndio ili inform kukuwa na mkutano na wananchi, tukafanya ushirika wa umma. Kwanza tukasema kabla gavana atusaidie kununua plot kadhaa ili tuweze kupata hiyo access, ni vizuri pia wale ambao wamejenga kwa barabara watupatie barabara zetu. Sio ni kweli? Na wakati tulikaa pale, kwa sababu kuna plots mbili hapo ambazo zilijengwa miaka ya kitambo na wakakosa kuhusisha surveyor, kwa hivyo wakajenga mahali barabara iko. Lakini baada ya kujua hapo ni kwa barabara, sasa wakarudi kwa ploti zao, lakini hawakuhama kwa barabara. Kwa hivyo tulifanya mkutano na pia wao walikuwa pale, na tukawapea miezi 3 ambao tulikubaliana na wao na wananchi kwamba watatoa hizo plot zao watuachie barabara. Miezi 3 kutoka February imekwisha sasa. Kwa hivyo mimi nataka niwatangazie kwamba hakuna mkutano mwingine tunafanya kuhusu hizo. Hizo ni barabara ambazo tunafaa tupatiwe za kunufaisha wananchi. Tumeweza pia kuketi kulingana na vile gavana aliamrisha na department ya lands na department ya transport ili tuweze kuona vile tutaweza kuacquire a few plots hapa, 2 ama 3, kwa sababu tunataka access. Mtu akishukia pale Kihunguro Shell stage ambapo pia panatengenezwa a footbridge, anaweza kuvuka straight akiingia mpaka Getambaya na kujoin maeneo mengine. Kwa hivyo tayari tumeweza kuketi na mipango inaendelea. Wakati hiyo mambo itakamilika, hii barabara tutaweza kuikata ili watu waweze kusaidika. Ndio tuone kama pia huu mradi wa 10 ukianza, tuone kama pia tunaweza pata kalami wapi. Lakini cha muhimu zaidi, kulingana na vile mmeniambia na vile wananchi wa hapa wamesema, hata kama ni kuona hiyo barabara imekatwa kwanza, mambo ya lami wanaweza ngoja wakati tutakuwa tunahudumu katika kandarasi ya pili ambao mtatupatia, si ni kweli? Kwa hivyo sitaki niseme zaidi ya hapo, nataka nimwalike gavana. Kwa hivyo tumkaribishe gavana kwa makofi aweze kutuhutubia. Asanteni.
Asanteni, naomba tukae chini. Moderator wetu wa ili kanisa letu la Kihunguro, mchungaji wetu na timu yako yote hapo, moderator Mudhungu, pamoja na Wakristo wote wetu wa hili kanisa, viongozi ambao tumeandamana nao, kiongozi wetu ambaye alichaguliwa na watu wa Biashara Ward, Kimani Waduta, na Majority Leader, Mheshimiwa coaches hapa area hii, viongozi wengine wote, MCAs wetu, pamoja na Wakristo wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tusalimianeni kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni. Tumewaamkia leo na hotuba mingi, lakini ni hotuba ya maendeleo, na nataka nimshukuru kiongozi huyu Kimani Wanduta kwa kuwa ameshikilia mambo yetu ya hapa Kihunguro vizuri. Mchungaji wetu, wakati mlikuwa na hiyo harambee ya siku ya mwezi wa 3, ilikuwa nifike hapa na nikuje tushirikiane. Nikawa siku hiyo naye diary agenda ilijaa, nikamtuma Mheshimiwa Wanduta nikamwambia aje aniwakilishe. Ameniambia alifika, na hata wewe umeconfirm moderator ya kwamba alifika, lakini deni haikulipika kwa vile ulitualika tukuje binafsi, haukuwa umetualika tutumane. Sasa ndipo siku ya leo wakati niliamuka nikipiga hesabu yangu yote ya mahali tutatembea, Nikaona niko na invitation ya kuenda kwa kanisa lingine letu hapa la AIPCA, liko hapa tu hii ward yetu ya biashara. Alafu tena nikaona niko na mwaliko mwingine wa kwenda kule mahali kunaitwa Sita muko Kiambu Road. Nikasema mwanzo nitaanzia hapa kanisa letu la PCEA. Unajua hata ukipiga hesabu kwa miaka za kutoka wakati kanisa iliwekwa, nafikiri hii ya PCEA ilifika mbeleni hapa kushinda hizi zingine zote, ama namna gani? So hata kwa umri kirika kanitha wa PCEA niguo irigithathi wa mau mangĩ ngũthiaga. Ndio nikasema wacha tuanzie hapa tushirikiane, najua tuko na kazi, na niseme mchungaji wetu, yale maelezo umetueleza pamoja na viongozi wako hapo wakati tuliketi tumesikia, na nataka niwapongeze kwanza kwa vile hii area ya Kihunguro yote na Biashara Ward tumetembea na Kimani Wanduta, na kitu moja tunajua tunahitaji ni maendeleo hapa. We need development in this place. Na kama tunahitaji maendeleo, pia kuwa na kanisa hapa ambapo watu wanaweza kukuja kuabudu, na pia kanisa lenyewe tukimaliza iwe ni kikao ambapo mtasaidiana na hii jamii ya hapa pia kukuza area. Because hii kazi ambayo umetuambia mchungaji inafaa kufanyika, tutafanya pamoja. Hiyo nataka nikuhakikishie. We'll do together. Ili kanisa kulingana na maono yenu kama members wa hii kanisa na nyinyi viongozi, ya kwamba mnataka tujenge kanisa hili likiwa kanisa nzuri la kifahari la kisasa ambalo tunamtuza Mwenyezi Mungu kwa njia sawasawa. Hiyo tutafanya pamoja. Hizo plot zenye mmesema ziko hapa mnataka kununua jirani ndio mkue mpaka na parking na mambo ingine, hiyo ni safari ya hapa machoni na tutatembea pamoja. Ikimalizika na tuwe tuko na kanisa, tuko na parking, tuko na nini. Sasa kanisa ndio inafaa kuanza kufanya kazi yake ya kukuza jamii ambayo wanakuja hapa, na ndio tutakuunga mkono mchungaji wetu with your team, with hayo mafikira ya kwamba mkisha sasa jishikilia, the next thing mtakuwa mnazungumza hapa na hawa viongozi ni vile wale watoto wetu watakuwa wanakuja hapa na kupata mataro mega. Tuko pamoja jameni? Na vile tutakuwa mkimaliza hiyo, hata kanisa muone ni wapi mtafungua, hata kama ni institution yenu ya kufundisha watoto wetu mambo kama ni mambo ya ICT na mengine. That is how community grows. Ndio nataka tuwahakikishia kwamba si tuko pamoja, we will do what we have to do kushirikiana na nyinyi. Sitaki kurudia mambo yote yametajwa hapa na Mheshimiwa Wanduta, because hiyo kazi yote tumefanya pamoja, we've done together, na ambayo yanabakia bado tutaendelea kufanya pamoja. Ya muhimu ni kuambia wakaaji wa hii area ya kwamba kuna mambo ambayo tulisema tuanzie naye, na nyinyi mnajua hapa Ruiru ni mahali ya population ya watu wengi. Kama kuna mahali kuna watu wengi ndani ya nchi ya Kenya ni Ruiru. Hata kama Ruiru iko na watu wengi, hapa Biashara Ward ni mahali moja ambapo kuna watu wengi zaidi ndani ya Ruiru wenyewe. Hii kikao ya Gitambaya hapa Kihunguro ndio tumejaa namna hii. Kila mtu hapa ni mwanabiashara. So tukaulizana ni mpango gani tutaweka ambaye ni nzuri ndio tuweze kukuza jamii. Tukasema ya mwanzo tuanze na mambo ya masomo. Na ndio mmesikia huyu Wanduta amewaambia tukaanza kujenga mashule yetu, imebaki hiyo moja kwa shule za watoto na tutaimaliza kabla ya mwezi wa pili. Ya pili tena tukasema hapa tuko na polytechnic yetu na tuko na vijana wengi, young people hapa ni wengi sana, wanataka mahali ya mtu akiamuka, kama ulimaliza shule form 4, ulimaliza university, huku faulu kwenda kule maybe mahali pengine, utafanya nini? Tukasema wacha tutengeneze hiyo VTC. Na hiyo VTC yetu huyu tumeunda naye, tumetengeneza, tuko na workshops, tumeleta mashini na hata tumeleta mashini nzuri ya kutengeneza kabro. Na Kimani Wanduta, ukipata nafasi sasa, kwa vile leo ni siku ya kanisa, hatutaongea zaidi, Kuja ita hawa vijana wetu, the young generation, let them understand, waeleze vizuri ya kwamba ukifanya mtihani wako na upate haujafaulu kwenda kule Nairobi University, hiyo sio kusema maisha yako imeisha. Sisi tumeunda mambo mazuri pale, come tutakufunza mambo mazuri ya talanta pale kwa VTC. Hizo kabro zenye tunatengeneza hapa ni za kuunda hii jamii ya hapa hii area. Hizo barabara zote zenye mmesikia Wanduta akisema, tutakuwa hatutaenda kununua kwa makampuni hizo kabro, zitatengenezwa na vijana wetu hapa, tuwalipe, tuwafunze kazi, tuwaonesha mahali ya soko ya kuuza hizo kabro, na wanakuwa watu self-employed. Tuko sawa sawa jameni? Yes. Mambo ingine naweza kuongeza kwa ufupi ni kwamba hapa, kwa vile tumetembea hapa saa zingine hata usiku, kuna wakati tulikuwa tunafanya fanya kazi kidogo ya kutengeneza hizo barabara, kama hiyo barabara ya lami nini, mimi nikawa hapo usiku. Na ikifika usiku hapa, kitu moja yenye inasumbua watu hapa ni security. Ama ni uongo, ama sio kweli jameni? Si tunahitaji security nzuri hapa? Yes. So sasa wakati tulikuwa tunatembea na huyu, tulikuwa tunatembea hapo, although wewe Wanduta siku hiyo tulitembea na wewe usiku, ulionyesha nyumbani kwenu hivi kupoint na huku sema nipewe kikombe ya chai. Hiyo tutalipishana baadaye. Walakini niliona hapa jameni, kwa jamii zetu lazima tufikirie mara mbili ndio tuweze kufanya kuishi vile inavyofaa. Na ndio nimemwambia Wanduta, wakati ninapeana yale mataa tunapeana ya solar, priority ambaye tunafaa kupeana kwa kuweka mataa ndio tuwe na security. Mtu ukitoka nyumbani kama unashuka hiyo stage, hata tukiweka barabara na usifike nyumbani umekatwa mkono ama umepigwa, hatujasaidia. Mwanzo hapa nimemwambia tuweke mataa ambaye nimeshampatia ya sola, hii mahali ikuwe mzuri. Tukishaweka hii mambo ya barabara ya kuvuka kutoka hapo Shell kukuja hapa, hii ya kwenda hapa kushikanisha kule Gitambaya yenye tu hapo mahali tumeweka lami, hiyo mambo nyinyi muachie sisi, hiyo tutafanya. Mnajua ya kwamba kama kuna adui ya Wamatangi ni yule mwizi wa vitu ya wananchi. Na hii watu wa kuiba mashamba wanasikianga jina langu wanakunja uso, na tutapambana nao tuhakikishe ya kwamba mashamba yenu yote wamerudisha. Kama hawatarudisha, si tutachukua tuwarudishie. Tuko pamoja jameni? Yes, hatutaachilia mtu atikuja ati kwa vile ulikuwa hapa mbeleni mkakuja mkakatakata mashamba mkajenga magorofa manyumba yenu, alafu ile ilibaki ya umma sasa ndio mumerudia. Hiyo ndio nilisema hatutakubali. Tutahakikisha kwamba hizo shamba zetu zimewarudia nyinyi wenyewe. So hiyo kaplot yenye ulikuwa unaniambia iko hapa yenye watu walikuja kujenga jenga ndio wafungie watu barabara, zingine ziko hapa. Hiyo time tulipeana ikiisha, si tutakuja na tutafungua. Na tukifungua tutaambia watu wapite. Ama mtaogopa kupitia barabara tumewakatia? Si mtapitia? Yes, because lazima tuelezane. Ukishabarikiwa na Mwenyezi Mungu na upatiwe chako, tosheka na ile kitu uko nayo. Kana ti wadoitu. Hiyo ndio ile gospel si tunaambia watu wa Kiambu. Na saa zingine ndio unasikia huyu Mwesheke alikuwa anasema hapa, saa zingine Kimani Wamatangi, nikienda kila mahali sasa watu wananifanya saa zingine adui wa kupigwa kila saa. Lakini nimesema hata Yesu mwenyewe wakati mchungaji wetu unahubiria watu, tukumbushe watu hata Yesu hakukuja hapa holiday ama namna gani? Alikuwa hapa akatandikwa, akafanya nini, akasemoa maneno mabovu. Hakuna siku ati Yesu alikuwa kwa beach akiwa anatembea ama namna gani jamani? Si kila siku alikuwa kwa kazi na kila ama namna gani? Na mimi nimekubali hiyo. Mimi nimekubali. Ya mwisho mchungaji, wakati tumeenda kwa kanisa juzi, alafu tukahubiriwa neno moja ambayo iliingia kwa roho yangu sana. Kwa sababu mwenye alituhubiria alituambia hivi ya kwamba kumbuka, kwa hiyo maisha yote ya Yesu, na yeye amekuja kuokoa watu hapa duniani. Hata siku yake ya mwisho wakati ameokoa watu, hakusurubiwa na matajiri ama namna gani? Alisurubiwa na wezi. Kana tiguo? Simuliambiwa mnasomanga Biblia ama watu wa Kihunguro msomi Biblia? Yesu akiambwo muti iguru, abirwo muti iguru na itonga. Pande hii ilikuwa mwizi na pande hii mwizi mwingine ama namna gani? Na hata wakati baada ya kufanya hiyo kazi yote, wakati yeye alikuwa kule akilia ile kilio alilia, badala ya kupatiwa maji walimpatia poison.
Ama namna gani? Walimpatia ile kitu ile tunaita dhiki kwa Kikuyu, si ndio? Badala ya kumwekelea taji mtu ameokoa watu wengi, walimwekelea taji ile tunaita crown of thorns. Ama namna gani? Hiyo ndio injili ya huduma kwa wananchi. That is how it is. So mimi nataka niwaambie, wakati mnasikia Wamatangi anacharazwa huko, anaambua nini, anafanya nini, anaambua atafungwa, atapelekwa wapi, mi najua hiyo ni ile njia yenye Yesu alipitia akiokoa watu, na mimi nitapita kama nimesimama imara. Hata wakifanya namna gani, hiyo ndio njia, ndio njia. Sasa ndio unaona hata huyu Msheke walikuwa wanashangaa juzi na hao wengine tumeenda, si tunakaribisha rais wetu kwa vile rais amekuja hapa. Lakini watu wengine huko mpaka kutusemea mambo, hata kututupia mawe, kutupiga piga, mambo mengi, hiyo ni sawa tu. Bora kazi ya watu ya Kiambu ifanyike. Ama namna gani jameni? Yes. Ifanyike na hatutatishika. So mchungaji, ombi langu ni moja tu. Wakati tunafanya hii kazi, nyinyi tutawashikilia kama viongozi. Nyinyi tushikilieni, tuna maombi peke yake. Ama namna gani jameni? Ni Mungu tohera. Kwa hivyo kwa vile tuna safari ndefu, tutikuga maodo maige. Tulikuwa na mambo kidogo ya leo ambaye tunatafuta pesa kidogo, kwa hivyo nitamuomba mchungaji mtu wako mmoja atupatie kakikapu, si tuweke yetu. Unajua mimi ninajenga mashule, ninajenga mahospitali, lakini pia ninapatiananga toshui, ninapatiananga fertilizer, ninapatiananga hata tule tunguruwe. Tuko pamoja jameni? Yes. So ninajenga hizo mahospitali ya gorofa, lakini hata ule mtu wa chini sijamsahau. Sasa huyu wa Nduta nataka anipangie siku, sasa nikuje niletee vijana hawa wenye wako hapa tunguruwe ya watu hapa, na niletee wamama toshui, si ndio? Kwa vile sisi wote tuko Kenya moja, kana tigwa doito. Kwa hivyo sasa wewe panga hiyo siku ndio mimi nikuje pale tuletee watu wetu. Sawa sawa. So nafikiri niletee kabahasha yangu Mheshimiwa Wanduta na wengine, kikapu ndio hii hapa. Tuanze hapa. Kanisa iwe sawa. Mchungaji ameniambia tutakuwa na kikao hapa na harambee nyingine, na nimesema mchungaji, wakati ikifika hiyo, chukua tu kadi, patia huyu Kimani Wanduta. Nitampatia pia nafasi aje awaalike, ndio tuende tuketi kule kwa ofisi vile ulikuwa umeomba, tupangie hiyo sherehe vizuri tukiwa pamoja siku hiyo. Hapa mi najua ni karibu sana na kule kwa Michael, so wewe ndio utanunua mbuzi ya siku hiyo yetu ya kukula tukiwa hapa. Haya, Mungu awabariki, awatende vyema. Asanteni sana. Thank you mchungaji wetu.
Asante sana gavana wetu, tunaweza keti kidogo. Na kama vile nilivyosema hapo awali ni kwamba sisi hapa tunaendelea kukushikilia kama vile umesema katika njia ya maombi. Tumekuwa tukiona katika runinga na mitandao mambo vile yamekuwa yakiendelea, lakini sisi tuko ngangari na tuko nyuma yako. Bwana asifiwe sana. Tunataka kushukuru sana kwa sababu ya mwaliko wako na hata mchango ambao mmetuletea. We want to thank you so, so much and may the Lord bless you. Kabla ni waombee ndio tuwapatie ruhusa, ningetaka chairman aje atoe shukrani kidogo, ndio tukaweze kuendelea.
Your Excellency, the Governor of Kiambu County and our father, and Kimani Nduta, our MCA Biashara Ward, on all the other MCAs who have visited us today. Sisi tumebarikiwa. Na Your Excellency the Governor, kabla nitoe shukrani, ni vizuri kukufahamisha ya kwamba katika hili kanisa tuko na mama mmoja ambaye she is the chair lady of Athletic Kiambu County, anaitwa Irene. Ndio huyu tungetaka tu umjue. She is the chair lady. Huyo mama ametufanyia kazi ya maajabu katika hili kanisa na ametuletea mpaka Catherine Dereva hapa, na amekuwa akikuombea sana every Thursday pamoja na wamama katika hili kanisa. They meet here to pray for you. Your Excellency the Governor, ni ombi letu kama kanisa la PCEA Kihunguro ya kwamba uishi zaidi ya 93 and 94 years. And before then, we shall be praying for you na tutakuwa tukikutembelea. You will not be lonely when that time comes, because Kihunguro Church will be there. Tungetaka kutoa shukurani mingi sana Your Excellency and the Kimani Nduta ni ũndũ wa gũtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ. We cannot be ignorant of what you have done to us. Nĩ twakwĩra rũgendo rũrĩa tũkĩte ta PCEA Kihunguro na nĩ wega tondũ no atwacua. Kimani wa Nduta nĩ atwĩkĩire maũndũ manene mũno gũkũ, na nĩ wega kuga atĩ ũrĩ na mwanake ũngĩ ũgĩtwo Gĩtundu. Gĩtundu tume walk na yeye tangu tukiwa wadogo, anaitwa Gĩtundu, ndio yule. Yule pia amekufanyia kazi katika mashinani, katika kanisa zote huku Ruiru, na tunaamini ya kwamba hajatuaibisha katika kazi yake, na tulimwahidi ya kwamba tunamuita mgeni wa heshima pia yeye atutafutie pesa, na alituahidi atatuletea. Mnapoenda, we want you to wish you all the best. Kanisa zingine zisizokuombea, watu wengine wasipokuombea, Your Excellency the Governor, sisi kama Kihunguro tutakuombea. Hapa tuko na mwavuli, sio kwa sababu hamwezi pata mwavuli mahali pengine, sio kwa sababu hamwezi kujinunulia, lakini Your Excellency the Governor, muririkanage ati hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara mũno rĩa maũndũ ma ũteti, ũkaririkana kanitha wa Kihunguro nĩ ũrakũhoera. Rĩrĩa maũndũ maritũha mũno, Your Governor, ũkaririkana PCEA Kihunguro na Ngai me hamwe nawe, ndũkanorwo nĩ hinya. So na tondũ mabũrũri maya nĩ matatũ, I would like to request MCA Kimani wa Nduta ũke ũtũnengerere governor iburi rĩmwe nĩgetha aririkanage rĩrĩa ehumbĩra ũguo rĩna logo ya gũkũririkanagia ona ũngĩũrwo nĩ hinya ũremwo nĩ kwĩhoera, there are some other people who are holding you. Mchungaji, kuja hapa. Okay. Yes, mchungaji na athuri a kanitha nĩtũkũhe our governor iburi rĩrĩ na the majority leader na Kimani wa Nduta na acio angĩ no tũkũmahe kĩheo, mũririkanage nĩ tũramũhoera ta atongoria a Kiambu County. You are not alone. Rĩkũririkanagia atĩ PCEA Kihunguro iko pamoja na wewe. Mchungaji, we have MCA Kimani. Kimani nĩ tũrakinyithirie magũrũ maitũ igũrũ rĩa rami gũkũ Gĩtambaya. Huyo ni Mungu. Tunapitia juu ya lami Gĩtambaya. Tumeona maajabu katika huyu jamaa. Ametufanyia kazi ya maajabu.
Eni. Yes, you are majority leader. Thank you for the good work that you are doing in Kiambu County. Ngai amũrathime. And because of time, twina other gifts here iria ikunengerwo all the visiting MCAs and the guests. So hena iheo cianyu haha nĩ mekũheo. Yes, we can have someone to pick on your behalf.
Bwana asifiwe. These ones are branded na zimeandikwa PCEA. It's just a small gesture. Do not look at the smallness of this, but look at the bigness of the heart that has given. Asante sana. Yes. Na nimeambiwa kuna watu walikuwa wanataka kuweka muhodhi yao wale ambao wanaenda, so you can take it round. You can take it round. Yes. Wale walikuwa wanataka kuhodha. Offering. Nisikia kuna hao walikuwa wanataka kufanya offering so that you can, as you can also come forward, mnapoleta ndio tuwaombe. Na kuna pay bill pia, watu wa media mnaweza weka pay bill pale. As you also come forward, Your Excellency, so that we can also pray for you. Our guests come forward, nataka kuwaombea. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante Mungu kwa sababu wewe ndiyo muumba wa mbingu na nchi. Wewe ndiyo muumba wa milima tunayoiona. Wewe ndiyo muumba wa bahari. Wewe ndiyo muumba wa hata ndege wa angani na hata wale wanyama wa porini. Na sisi pia ni kazi ya mikono yako. Masaa na majira pia ni yako wewe Mungu. Na Mungu, hakuna lile hutendeka kama halijapigwa muhuri na wewe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu tulipanga tu tukawaita hawa wageni wetu, na Bwana wametuonyesha heshima kubwa, wakaweza Bwana kuja ili tukaweze Bwana kuwa pamoja nao, wakaweza kutuletea mchango ambao wametuletea. Sifa na utukufu zote ni zako ewe Mungu. Tunakushukuru Mungu Baba ni kwa sababu wa gavana wetu. Asante Mungu kwa sababu ya kumweka pale katika kile kiti. Asante Mungu ni kwa sababu ya vile ambavyo umemwezesha kusimama kwa ujasiri na kutetea haki hata ya mnyonge. Sifa na utukufu zote ni kwako. Asante ni kwa MCA wetu hawa ambao wameshikilia gavana hata wakati ambapo wamepigwa vita, Bwana wamesimama na yeye. Asante Bwana kwa sababu ya wana Kiambu. Mungu Baba, tunamwombea gavana wetu, twamweka Bwana chini ya ulinzi wako. Twaomba ya kwamba Bwana hila zote za yule mwovu shetani zitokapo pande zote, twataka kuzigandamiza na kuweka chini ya miguu yetu katika jina lake Yesu Kristo. We pray, dear King of Glory, that as the governor leads this great county, that Lord, you are going to move ahead of him like a fire that is devouring, to devour each and every obstacle that the devil might put in his way. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu hata ya MCA wetu Kimani Wanduta. Mungu Baba, tunakushukuru tunapoona maendeleo. Nilipokuwa natembea Katika hii area ya Biashara Ward tumeona maendeleo makubwa, tumeona barabara zimejengwa, tumeona siwa zimeendelea kutengezwa, tunaona mashule yanaendelea kujengwa. All that, dear King of Glory, it is for our benefit and to the glory and honor of your name. We want to thank you, dear King of Glory, for this great leadership. The heart of the King is in your hands, O God. May you guide our governor. May you guide our MCAs. May you, dear King of Glory, be with them and strengthen them even as they make their decisions that are going to affect us. Asante Mungu, sifa na utukufu ni kwako. Mungu, tuna safari ambayo tumeanza na hii timu. Na governor ameconfirm ya kwamba tutaenda safari hii pamoja, ya kwamba anapoendelea kupanua na kujenga area hii yote na the whole of the constituency ya Ruiru na hata the greater Kiambu, that PCEA Ruiru Town Parish is not going to be left behind. Asante Bwana kwa sababu pia amesema kwamba ataungana nasi katika safari hii to make a big and greater church in this region, kwa sababu the church is the hope of the society. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya maono yale. Na Bwana tumesema, lakini kuyafikiana inagharimu mkono wako. Ndipo tunaomba ya kwamba Bwana uendelee kuwa pamoja nao tunapotangamana katika haya mambo. Na wakati huu manake tunajua ya kwamba kuna mahali kwingine ambapo wanatembelea. Bwana, tuomba ya kwamba uenende pamoja nao. Barabara zote ambazo watakapopitia, mapito yao yote, means zote ambazo wanatumia, twaziweka chini ya ulinzi wako, tukiomba ya kwamba waenende salama na wakaweze kumaliza. Na wakimaliza mahali ambapo watamalizia jioni, wakumbushe kukuambia ni asanti. Asante Bwana, sifa na utukufu ni kwako. Manake tunaomba haya yote katika jina lake Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu. Amen and amen. God bless you. Asante sana, asante sana. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, Majority Leader. God bless you.